Ulimfata akakukataa, ila bado yupo karibu na wewe, bado anataka uwe karibu naye, bado anakupa muda, bado anataka muda wote muwe mnafanya conversation, mna chat, mna text. Kimbia. Wengi wanadhani kwamba kuna muda tu utafika, atakuwa open, atasema ndio. Wengi wanasema kwamba ameshakubali, ila ni kitendo tu cha kuongea, cha kufunguka. Mi mwenyewe ishanitokea. Nakumbuka nilikuwa nikiwa advance form 5, kuna mdada tulikuwa tunasoma naye, nilikuwa namkubali, nilikuwa namkubali kinoma, ila sikuwahi kumwambia. Alihama shule. Sasa siku anayohama shule nikapata hisia za kumwambia, nikamwambia kwamba nimeshapoteza muda, this is a chance. Nikamwandikia ujumbe, nikamwandikia, nikamwandikia. Sasa alipokuwa anataka kuondoka, nikampa ile karatasi. Kaondoka nayo fresh. Uzuri nilikuwa na namba zake. Baada ya hapo nilimpigia simu kwenye likizo, nikamwambia uliisoma ile karatasi? Akasema nimesha ni misplace, kwa hiyo sijui hata ilipo. Ila nikajua kwamba alisoma lakini hakutaka kurespond kitu chochote. Tumemaliza O level, tumemaliza advance, tukaenda chuo. Yeye akapangiwa UDSM, mimi IFM. Nikaa na moyo ile kwamba nikaanza kumwambia sasa nilichokuambia kwenye barua ni hivi na hivi na hivi, kwa hiyo ipo hivi. Akasema kwamba kwa sasa hivi hayupo tayari. Ila akawa anaendelea kunitext na hivyo. Akinimisi anasema nimekumisi, njoo, upo chuo? Ndio nipo chuo. Ah, njoo jamani hata nikuone, naenda. Kwa hiyo kukawa kuna relationship fulani hivi ya kawaida ambayo yupo kwa mtu ambaye unataka kitu, unajua kuna kitu serious kitakuja. Ila uhalisia kulikuwa hamna kitu kama hicho. Na kweli alikuwa akijihisi mpweke, ananipigia, tunaongea, tunaongea almost masaa 2, tunaongea saa zima. Akitaka kupata mtu wa kuchati naye, tunachati. Lakini kumbe alikuwa ananitumia tu, yani kwamba alikuwa akihisi mpweke. Mtu ambaye anaweza kuongea naye, mtu anaweza kumtumia text nikajibu kwa muda, nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo alikuwa anatumia mimi, anatumia muda wangu ili aweze kuwa kwenye comfort. Lakini kusema kwamba commitment, alikuwa hawezi kuwa committed. Na baada ya kitu kuwa hivyo kwa muda mrefu, ilibidi nimwambie kwamba naomba hivi vitu viishe, kwa sababu naona mimi ninatarajia kitu kwako, wewe hautarajii chochote kwangu. Kwa hiyo mimi naona kama vile napoteza muda na naona kama vile tunachezeana tukihisia. Kwa hiyo iishie hapo. Sawa, akafunguka yeye mwenyewe akasema kwamba mimi mwenyewe naona ni hivyo, nimetumia muda wako vibaya. Kuna muda najisikia vibaya kwa sababu na kwa kutokana na ulioniambia nakuwa naonyesha reaction kwamba ninahitaji kitu kutoka kwako, lakini kiuhalisia sihitaji kitu chochote. Nilikuwa tunatafuta comfort, na kuna muda nilikuwa nataka tu nifanye vitu ili uridhike, kwa sababu nilikuwa najua kwamba unanipenda, lakini it wasn't deep, na nisamehe sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi kufikia kitendo cha kumwambia hivyo kwamba mimi niendelee na zangu aendelee na zake, ni kwa sababu nilikuwa nishajua kwamba ana mtu. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaniuma na kitu ambacho sikuweza kukubaliana nacho ni kuwa second, yani kuwa second option, kutumiwa na kuwa mtu namba mbili. Nilikuwa naona ana hisia, yani nilikuwa nikaa nikifikiria naona kabisa ana hisia na mimi, lakini hamna kitu kinachoenda mbele, hamna kitu commitment, hamna kitu kingine chochote. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana ningepata nafasi, lakini ningepata nafasi nisingeweza kuwa namba moja, ningekuwa tu option still. Ina maana angeweza kuachana na mtu wake, ningeweza kuwa naye, lakini asingeweza kuumia kunipoteza mimi. It means hata tu nikiachana naye au ikatokea mambo hayajaenda sawa, hataumia kwa sababu I was always a second option. Kwa hiyo fanya juu chini, fanya juu chini, usikubali kuwa second option. Yaani ukimapproach mtu ukaona hamna mwelekeo wowote au anakuzungusha anakuzungusha, jua kuna option ambayo anayo Angekuwa hana option, asingeweza kutumia muda mrefu sana kupoteza chance ya kuwa na wewe. Kwa hiyo to make sure tunakuwa first option. Ukishaona dalili zozote za kuwa second option, kimbia, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa second option. Ukiwa second option, it means unashusha value yako. Ukikubali kuwa kutumika kihisia, utakuwa unashusha value yako, na ukishusha value yako ikishuka, it means hautokuwa hawa watu hata kuheshimu, na asipokuheshimu it means hataweza kukupenda. Kwa hiyo make sure jamani, tupende kujiweka sisi wenyewe kwanza, tusipende kuwa second option, tusipende kushusha value zetu. I'm out.